Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Irene Tajiri, mtoto wa Pastor. Na nimefurahia kuwatembelea siku ya leo.
Aha.
Mungu awabariki sana. Mimi ni mama watoto wangu.
Ndio.
Mbarikiwe sana.
Amen.
Pia kuna Blessing kuja. Salimiane. Salimiane.
Bwana wasifiwe.
Amina.
Naitwa nani?
Naitwa Bless Favor.
Amen.
Amen. Makofi kwake. Kuna mwingine alikuwa hapo, alikuwa anaitwa Joshua.
Joshua ametoroka.
Si last born lakini si last born. Unajua hii kitu wachungaji ni hatari sana ku The Bible says death and life are in the power of the tongue, and those who love it. Hapo chini ndio inamaliza ikisema they will eat their fruits thereof, watakula matunda ya kinywa chao. So nikisema nimefunga huenda nikaanza kulia tena. Bwana Yesu apewe sifa. Nimeokoka. Nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi. Nimechelewa, nisamehe, lakini nimekuja, nimekuletea mshirika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. So nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii, nahisi kuheshimika nikiwa katika madhabahu haya. Yeah, na pia nashukuru kila mmoja aliyeingia siku ya leo. Yeah. I'm very happy. In fact nimefika nikiwa nasikia upenyo sana katika moyo wangu.
Aha.
Yeah, hata mpaka nikakosa control. Haleluya. Kiuliza yule mama tuliongea kwa gari, tunachapanga story, lakini leo nimehisi tu upenyo fulani ndani yangu. Upenyo mkubwa sana. So may the Lord bless all the servants who work in this altar to ensure that this altar is on fire kila wakati. Praise God. Yeah, mimi nataka nikufundishe kitu. Twende kwa Biblia zetu. Second Kings 6. Second Kings 6. Nataka nifundishe kuhusu roho ya kupanuka. Roho ya kupanuka. Mungu alipoumba mwanadamu, nilikwambia last time ya kwamba kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya tano Mungu hakuwa ameumba mwanadamu. Alipofika siku ya sita akasema, na sasa na tumuumbe mwanadamu kwa mfano wetu. Praise the name of the living God. Underline ya kwamba angemuumba siku ya kwanza kwa sababu hakukuwa na kitu. Siku ya pili hakukuwa na kitu. Siku ya tatu hakukuwa na kitu. Lakini inapofika siku ya sita, baada ya kuumba kila kitu, anamwambia sasa mwanadamu na tumuumbe kwa mfano wetu. Sasa chapter 1 verse number 28, I think, of the book of Genesis. The Bible says, na Mungu akamwambia kwamba nenda uzae, uongezeke, ukaujaze ulimwengu.
Ndio.
Mungu ni nini anajaribu kutuambia? Is opening our mind. Praise the name of the living God.
Amen.
Anafungua mawazo yetu ya kwamba hatufai kuwa in one place, tunafaa kuongezeka. Sasa anamwambia mwanadamu ya kwamba nenda uzae, akawabarikia kwanza. He blessed the land. Hii land ambayo tunakaa is blessed. Praise the name of the living God. Was blessed by God. Akawabarikia. Akamwambia nendeni sasa muzae, muongezeke, mkajaze ulimwengu. Kwa hivyo Mungu akikuacha hapa hii place, sisemi hapa kwa madhabahu sasa, namaanisha in life, kwa nyumba, kwa kazi, akikuacha hapa this year Januari, hataki akupate December ukiwa pale, maana Mungu akona mawazo makubwa sana juu yako. Anapenda ukipanuka, kihuduma ukiinuka. Bwana Yesu asifiwe. Kindoa ukiinuka, kikazi ukiinuka. Kama ulikuwa na business ndogo Januari, Mungu kufika December anataka results. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama this year Januari ulikuwa umewin one soul, kufika December kuna sahihi ataweka. Umeongezeka wapi? Angalia mwenzako muulize umeongezeka nini? Wengi wanafikiria ni labda ni watoto. Sasa wameamua kufika 50. Sikatai. Praise the name of the living God. Lakini it's not all about kuongezeka tu population. It's all about kuongezeka kila kitu, spiritual, physical.
Praise the name of the living God.
Yes.
Uongezeke business, uongezeke kazi, uongezeke kila kitu kinafaa kuongezeka. Lakini mwanadamu sasa anataka akae one place. God cannot bless somebody ambaye ako one place. Lazima uchukue hatua ya imani ili Mungu aweze kupanua mipaka yako, ili Mungu aweze kukubariki. Angalia mwenzako ya kwamba leo ni siku ya kupanuliwa na Mungu.
Leo ni siku ya kupanuliwa na Mungu.
Leo ni hata kama kuangalia vibaya anasindishia yeye, mwambie ubarikiwe leo na upanuliwe leo. Second Kings chapter number 1 6 verse 1, 6 verse 1. Naomba usome. Naomba usome. Hii microphone itasumbua. Yes. Yes. Naomba usome kwa Kiswahili.
Wafalme wa Pili.
6 mstari wa kwanza. Inasemaje?
Kisha wana wa manabii wakamwambia Elisha,
Kisha wana wa manabii wakamwambia Elisha,
angalia basi,
angalia basi,
mahali tukaapo mbele yako ni pandogo kwetu,
mahali tukaapo mbele yako ni padogo kwetu,
basi twende mpaka Yordani twakuomba,
basi twende mpaka Yordani twakuomba,
tutoe huko kila mtu miti mmoja,
tutoe huko kila mtu mti mmoja,
ili tujifanyie huko mahali pa kukaa.
ili tujifanyie huko mahali pa kukaa.
Akajibu.
Akajibu, ngoja kabla hajajibu. Hao wana wa manabii ni watoto wa manabii.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa hivyo kila kitu ambacho wanahitaji wanaamini baba yao wanaweza kupeana, maana nabii anaweza kupeana.
Aha. Aha.
Praise the name of the living God.
Amen.
A prophet can get.
Ndio.
Sasa wanamwendea nabii Elisha, kisha wanamwambia ya kwamba hapa mahali tunapokaa ni padogo kwetu.
Aha. Aha.
Sasa tuomba tuende na wewe mpaka Yordani tuweze kujitolea miti tuje tujenge kwetu.
Ndio. Eh. Aha.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Yaani kutoridhika na mahali ambapo wapo.
Ndio.
In the back of their mind they know ya kwamba kuna mahali tunaweza kujenga.
Aha.
Tuondoke hapo maana ni padogo.
Ndio.
Kwanza wamerecognize wakasema ni padogo kwetu mno.
Ndio. Aha.
Sasa tutatoka hapa tuende Yordani.
Aha.
Praise the name of the living God.
Amen.
Do you understand ya kwamba mahali huko umefinyiliwa, mahali huko umefinyiliwa. Hapa mahali ambapo wanateta watoke ni mahali ambapo wamefinyiliwa. Kuna mtu amefinyiliwa kikazi, kuna mtu amefinyiliwa kindoa, kuna mtu amefinyiliwa kibiashara.
Aha. Aha.
Leo nimekuja nikwambie, chukua hatua, usiridhike kukaa hapo mahali ulipo, usiridhike kukaa.
Ndio. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watoto wanaonyesha kutoridhika.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Mwanao mke wa mchungaji, kuna watu wakiomba hapati ishara moja, labda ni kazi alikuwa anaombea, hapati ishara moja, anaacha kuomba, anaacha kuomba, anaacha kuendelea kutafuta Mungu.
Kabisa. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hawa watoto wako na nabii, nabii ni mtumishi wa Mungu. Maandiko yanatuambia ya kwamba wanabii ni mouthpiece ya Mungu, kwa hivyo wanaweza kupeana, lakini hawajaridhika na huyu, wanasema na tuende sasa, twende, twende.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio.
Start the journey with God today.
Amina.
Praise the name of the living God.
Amen.
Anza safari na hatua na Mungu. Maana pale mahali huko usiridhike.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. I remember I and my wife tulikuwa tunaishi kwa nyumba ya mabati pale Kiambu.
Ndio.
Na sasa kulikuwa na mianya na hatukuwa na neti hiyo wakati tuliingililia hapo. Sasa jirani alikuwa anachungulia. Tumepika nini tukikula anachungulia. Praise the name of the living God.
Amina.
I used to tell my wife kwamba mke wangu hapa si kwetu. Hapa si kwetu. Na hata mahali tuko sahi si kwetu bado. There is somewhere we are going to.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Umeomba kazi, Mungu anakupa kazi, continue to pray. Kwa sababu bado hujafika.
Dakika.
Mahali unaenda ni mbali, mtumishi wa Mungu. Ukiomba ukuje hapa uguse watu mapepo ya watoke, uguse watu wa kansa zipone. That is not the end of it.
Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hallelujah. God wants more from you.
Ndio.
Hallelujah. Don't sit at the place.
Amina.
Umekaa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Eti Mungu naomba sije zinipate.
place.
Amen.
Sikae mahali pamoja.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Wakati mwingine watumishi tunaomba mpaka unaona majibu instant, halafu unalala, unaendelea kulala. Majibu mengine shetani anapeananga.
Aha.
Umewahi jua hivyo?
Eh.
Unaweza omba kazi, shetani akupatie kazi ya kuosha nguo, na Mungu anataka ukae manager.
Eh.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ni ukweli hapo mtu.
Yeah, nilikuwa na ndugu alikuwa ananiambia ya kwamba ndugu, nimeomba nipate mke, nimeomba nipate mke. Na leo nilitoka kanisani, ile wakati nimemaliza nikisema amen, nimepatana na kadada kanaingia. Nikamwambia kabla hujaingia kwanza uliza Mungu, kabla hujaingia kwa ndoa uliza Mungu.
Aha.
Maana shetani anainuaga, shetani ako na zake.
Eh. Aha.
Si angemuonyesha Yesu mji mzuri kabisa, mwambie niinamie nikupe.
Aha.
Bwana Yesu apewe sifa.
Eh.
Hey, when you are praying, continue to make a prayer. Continue to make a prayer every day. Read the word, make a prayer. Read the word, make a prayer. Bwana Yesu apewe sifa.
Eh.
You are praying scriptures 1, 2, 3. Unaomba na unaweka scriptures huku mbele zinajaa.
Yeah.
Bwana Yesu apewe sifa. Wanamwambia ya kwamba mahali tunapokaa ni padogo kwetu, kwa kwamba tuende na wewe. Oh my God, kuna mtu wa Mungu ako hapa ananisikia. Watu wawili wamewekwa huko mbele, watumishi wa Mungu wako hapa. Oh my God, sijui mahali ambapo unataka kwenda, lakini you can ask a question. Tunaweza enda na wewe, tunaweza enda na wewe.
Yes.
Ah, sijui kama unajua mahali hili kanisa linaenda.
Yes. Yes.
Wakati ulishe mtumishi wa Mungu, tunaweza enda na wewe.
Yes. Uh-huh.
Kumwambia kwa sababu yule mtu alikuwa presence ya Mungu.
Yeah.
Men of God are the presence of God.
Yes.
He carried the presence of God.
Yes.
No matter how shiny he is, no matter ako aje, no matter anavaa aje.
Oh. Yes. Yeah.
Walimwambia Elisha, wanajua Elisha alikuwa na kipara.
Yes. Uh-huh.
Sasa wanamwambia mtu ako na kipara, hey, tunaweza enda na wewe tufike pale Yordani tujitwaie mtu.
Yes.
Kuna mtu Mungu ameweka kazi pale. Oh my God, my Father, Mungu anangoja ukuje kwa nabii, anangoja ukuje kwa mtumishi, mwambie tunaweza songa kazi kwa pale, naomba uniombee.
Yes.
Maana kuna kuombewa.
Eh.
Hiyo ndio nimekuja kujua.
Amina.
Yesu angeombewa basi, maana Yesu alipelekwa kwa mikono ya makuhani kuombewa.
Eh.
Bwana Yesu apewe sifa. But many people we are ignorant. Yesterday I was talking to a certain reverend, tulikuwa na mke wangu. Akaniambia ya kwamba watu wengi wamekuwa ignorant sana. They don't want the men of God. Wanafikiria ya kwamba wanaweza fika peke yao. Mbona Mungu akaleta hawa hapa? Bwana Yesu apewe sifa. Siwaheshimishi, lakini kuna kitu nataka niseme. Kuna mtu wako hapa na kazi yake iko hapa kwa hawa.
Kweli.
Unajua huyu amekaa msilimu kama mimi. Praise the name of the living God.
Amina.
Sasa wakati utagusa mapepo hapa yatoke, usiwahi dharau hii.
Eh.
Wale watoto ndio watoto wa nabii. Nabii anaweza peana, lakini wanasema tuende na wewe tafadhali.
Ah. Aha. Yeah. Yeah.
Tuende na wewe.
Ah.
Tuende na wewe. I know your prayers can be answered, but I want to go with the man of God.
Yes. Yeah.
Praise the name of the living God.
Amina.
Hili kanisa linaposonga, mimi pia nasonga na mtumishi wa Mungu.
Amina.
Hili kanisa linapoenda somewhere, nasonga na mtumishi wa Mungu. Nikisikia rent inapaswa kulipwa, ninasimama na hiyo rent. Nikisikia tunapaswa kulipa stima, niko hapo because there is somewhere this church is going.
Amina.
Oh yes.
Hallelujah.
Mimi ni mtu wa kurukaruka. Wakamwambia nabii, tunaweza kuenda, tunaweza kuenda, can we go with you?
Aha.
Nabii akajibu akasema, usiridhike, usiridhike, usiridhike.
Kisha wana wa manabii wakamwambia Elisha,
Wana wa manabii wakamwambia Elisha, angalia basi mahali tunapokaa
angalia basi mahali tunapo mbele yako ni padogo kwetu,
mbele yako ni padogo kwetu,
basi twende mpaka Yordani
basi twende mpaka Yordani kwa kuomba,
kwa kuomba, tutwae huko kila mtu mti mmoja,
tutwae kila mtu mti mmoja,
ili tujifanyie huko mahali pa kukaa.
ili tujifanyie huko mahali pa kukaa.
Akajibu, haya, nendeni
Akajibu, haya, nendeni
mmoja
Ni once. Unajua hivyo ndugu? Ukioa ni once.
Ndio.
Hakuna kuoa tena. Ukioa na yeye.
Ni
Praise the name of the Lord.
Amina.
Ukioa ni hivyo. Mchungaji, si mnavumiliana? Si mnavumiliana? Mama, tumepitia mingi sana ukiuliza mama. Haleluya.
Amina.
Mpaka wakati mwingine tulikuwa insecure ati ninaweza ibiwa, naweza ibiwa. Lakini tukirudi tunasema mama, si unajua ni wewe nilichagua, tuendelee sasa na safari. Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa don't go without the presence of God. Even in the morning when you are waking up. Mke wangu nikitoka ni kabla sijaona. Unajua sometimes napepanga bagi, nimepigiwa ile simu yetu. Nimepigiwa halo halo. Sasa ni kutoka speed, kutoka mahali niko. Kabla sijatoka nje mguu hivi unasikia akiniambia let us pray. And if we cannot pray, let us share grace. Praise the name of the living God.
Amina.
Sometimes ambia Mungu ya kwamba Mungu unaenda. Sijui mahali ambapo unaenda. Hiyo kazi sijui vile itakuwa. Sijui vile ambavyo nitaangaliwa pale. Labda nitadharaulika. Mungu, naomba unisaidie. Ukitoka na presence ya Mungu, lazima utapata haja ya moyo wako.
Ni ukweli.
Praise God.
Amina.
The young men are going outside there. Ninatafuta, ninatafuta. Yakobo alimwambia Mungu hivi, Mungu, nikienda nikipata mama atakayenipatia maji, yule mwenye utakuwa umeniongoza kwangu anipatie maji, huyo ndiye atakuwa mke wangu. Yaani kuna watu, Daudi ni mfalme anayewaongoza mamilioni ya watu, lakini anasema hivi in the book of First Samuel 17 ya kwamba Mungu, hawa watu wamekuja wakaiba wake wetu, niwafuate ama nisiwafuate? Mungu anamwambia wafuate. Do you ask from God? Je, unaulizaga Mungu kabla hujatoka? Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
I want to give you a challenge today. Don't do anything without involving God. Don't do anything.
Amen.
Kuna watu hapa wana magari pasta. Kuna watu hapa wana majumba makubwa, lakini wamekuwa wakifanya things on the wrong direction, on the wrong. Yaani unaenda mahali stahili kwenda, lakini ukimuuliza Mungu, Mungu hapa mahali naenda, am I going to be saved? Mungu akwambie nenda utapata. Sasa for how many years are you in Nairobi? Mtu anasema niko 10 years Nairobi sina kitu. You have not been asking God. Start a new chapter with God. Start asking God. Praise God.
Amen.
Pastor, ukiwa katika kanisa hili usiridhike na kuuliza Mungu unataka tuende aje. Maana watumishi wengi wanajiongoza. Usikubali kujiongoza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Usiongozwe na akili yako. Usiongozwe na the book of Proverbs anasema ya kwamba don't be guided by your own mind. Nilikaa mahali hivi tu nikajiuliza, miaka nimekaa nikitapika, nikikula vibaya, ninaishi maisha ya kusumbuka. Hiyo miaka yote sikuwa nauliza Mungu. Siku moja akaniambia in the book of Deuteronomy 28 verse 1 ya kwamba if you hear my voice, oh my God, nitakuinua juu ya mataifa yote ya ulimwengu. That's my God now. Ukianza safari atakuwa anakuambia hapa ukienda utachukua mguu. Sasa hao watumishi wanajua tukienda peke yetu, si vijana ndio wako na nguvu, si wangetoka bila huyu mtumishi wa Mungu, maana hakuna kitu wanaenda kuwasaidia, lakini wanasema tuende na wewe, maana wewe umebeba Mungu. Let's go. Wakaenda, wamefika pale, wakakata miti, wakakata miti. Naomba tumalizie pale chini. Katika safari ya kupanuka ni mambo mengi unahitaji kufanya. Lazima upige hatua, useme hapa mahali nakaa ni padogo, utoke na mguu, useme sasa Mungu tuende na wewe. Mwanze na Mungu safari. Praise the name of the living God.
Amen.
Na mimi najua ya kwamba at the end of the year, tukifuata Mungu sana, tuanze kutembea na Mungu, kuna vitu ambavyo tumechukua miaka mingi kuvipata, tutazipata this year kabla hata haijaisha. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Malizia.
Lakini tuanze mstari wa 4. Basi akaenda pamoja nao.
Basi akaenda pamoja nao.
Nao walipofika Yordani,
Na walipofika Yordani, wakakata miti.
wakakata miti. Lakini Aha. Mtu wa Mungu akasema,
Mtu wa Mungu akauliza, kiliangukia wapi?
ilianguka wapi? Akamwonyesha mahali, akakata kijiti, akakitupa pale pale, chuma kikaelea.
Akamwonyesha mahali, akakata kijiti, akakitupa pale pale, chuma kikaelea.
Akasema, kiokote.
Akasema,
Basi akanyosha mkono akakitwaa.
basi akanyosha mkono akakitoa. Wache hapo.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wameenda. Sasa nataka kupata kazi, sasa nataka niwe na ndoa, sasa nataka niwe na kitu fulani, lakini on the way chuma kimeanguka, mambo yameanza kwenda shege mnege, hata renti hujakuwa nayo ya kulipa mwezi huu, hata oh my God, mambo yamekuwa magumu zaidi kuliko vile yalikuwa.
Yo.
They are asking the presence of God. Kile kilikuwa cha mkapo. Mimi najua kuna watu wana madeni hapa, kuna watu wamefuliza hapa, kuna watu wamekwama hapa kabisa, hata renti ya nyumba hawana. God is asking you today, kiliangukia wapi? Kiliangukia wapi? Mmezikana kwenu sana, kimeangukia wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Kazi haiendi vile ilikuwa inaendaga, kimeangukia wapi? Hebu uliza mwenzako, kimeangukia wapi? Muulize tu, hata msumbue na maswali, muulize kimeangukia wapi? Unastahili kuwa hivyo vile uko sasa, ama ulikuwa unafaa kuwa mtu mwingine tofauti? Maana tukicha Nairobi, kila mtu alikuwa na azimia tofauti tofauti. Mwingine akasema nitajengea mamangu, kiliangukia wapi utajenga? Maana you have the potential. Vision is the power of imagination. Praise the name of the living God. Na vision huwa katika moyo, na vision huwa katika macho. Nikitazama niseme hii nyumba nitajenga zaidi ya hii. Vision lazima itimilike. Power of imagination. Uliza mke wangu, kila kitu tuko nacho kwa nyumba is the power of what I was imagining. Mimi sasa niko na gari hapa na nimeanza kuambia mke wangu hii gari nimeanza kuilipa. Nilipiga picha na nikaanza kuilipa in spirit. Siku moja nilienda kwa bank nikapanga line. Nilisikia mtumishi wa Mungu akihubiri. Sikuwa najua kama hiyo kitu inakuwa interesting. Nikaenda kwa bank nikapanga. Nikafikiwa. Niko na ID. Pale mbele nikafika hivi. Nikajifanya ni simu natafuta. Nikatoka na nikasema, Mungu hapo mahali nimesimama, next time nitasimama. Next time lazima nisimame. Ukweli kabisa. That's how I opened the cooperative bank. Na nikaanza kutumiwa pesa. Bwana Yesu apewe sifa. Chukua imani. Chukua imani. Mimi nimedrive kiti kwa nyumba siku ngapi? Nakaa. Najua gia inakaanga hapa. Na anaweka mafuta. Power of imagination. Praise the name of the living God. Power of imagination. Na kwa kweli tangu nianze kuimagine nimepatiwa pikipiki, nilipatiwa bure, nilipewa bure pikipiki. Shamba si moja. Kamutu kaliokataliwa kwao. Kakafukuzwa wakaita kerentane. Kerentane ni mtu ameletanishwa na mama. Can I tell you something? Kiliangukia wapi? Ugundue leo. Uanze hatua nyingine na Mungu ya kukitafuta. Na pia akasema ni hapa, akakata kijiti akatupa. Kile chuma kikaelea. Naomba chako kielee leo katika jina la Yesu. Naomba chako kielee leo katika jina la Yesu. Na kama kuna mchawi alikamata yako akaweka pale, leo ielee katika jina la Yesu. Kama kuna mchawi alikamata hela zako akaweka pale, naomba leo sielee katika jina la Yesu. Anything imezuia mafanikio yako. Sasa hatuvai tu hapa.
Ah.
Nikuambia ya kwamba neno ndilo tunatamani zaidi. Huko tuko na distraction mingi sana. Praise the name of the living God.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Nilikwambia. Yes. We need our own place.
Ndio.
Na tutaanza kuclaim. Tukisema hapa, oh my God, unatupatia hata watu wamejaa. Mimi nikifunga macho naona watu 5,000. Wewe sijui unaona wangapi. Nimeanza kupiga hatua ya imani.
Yeah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Unajua nilipoanza kwenda kuhubiri nje, you know what I do sometimes. Nafanya kazi na ninahubiri. So nilikuwa naenda kwa speaker, naomba watu wananinyima place ya kuweka speaker nihubiri.
Aha.
Siku moja nimetoka kwa nyumba nikiwa nimekasirika.
Eh.
Nikaenda City Park. City Park sijui kama umeenda. Umeenda City Park. Huko kwa ile miti ndani. Nikamwambia Mungu, Mungu, mimi ni mtumishi wako. Nataka uweke maneno yako ndani yangu. Kuanzia leo siendi kupembeleza nipatiwe. Naenda na kusema nataka niweke hapa na ninaweka. I went there. Nikitoka City Park nikapita nikasema hapa natembea hivi na hesabu. Nasema hapa na hesabu tena hapa kila street ya Nairobi. Nowadays nahubiri mpaka town katikati. Mpaka town katikati.
Amen.
Use the authority that the Lord has given you. Praise the name of the living God.
Amen.
Mganga si kitu kwako. Mchawi si kitu kwako. Praise God.
Amina.
Katika safari hii kinaweza anguka. Katika kupanuliwa kinaweza anguka. Lakini usikubali kikae kwa maji. Maana hata iko hakikukaa kwa maji. Praise the name of the living God.
Amen. Yes. Yes.
Kiko hapa.
Yeah.
Sijui hiyo maji ilikuwa deep kiasi gani. Ile yenye mwanaume kulia, wewe unajua mwanaume kulia. Mama blessings. Mimi nalienda nikiwa places ya Mungu. Na niliwaambia last time, mimi nikiweka magoti sasa ninaweza kulia makamasi na machozi nitoke kwa sababu ya Mungu. Praise the Lord. Lakini kazi ninakasirikanga tu hivi kidogo. Nasikia tena nasema isipite mpaka jioni. Maandiko yanasema nasamehe. Bwana Yesu apewe sifa. Mwanaume analia. Halafu anasema hata kilikuwa cha fuliza, kilikuwa cha kuazimwa. Kuazimwa, wale ambao hatujaelewa Kiswahili vizuri, ni kukopa. Huyo mtu alikuwa amekopa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sijui ni nini kimetokea katikati ya hii safari. Unapotafuta kwenda mahali ambapo hatima yako iko, sijui ni kipi kimetokea. There might be obstacles, but usikubali kulimitiwa na obstacle. Bwana Yesu apewe sifa. Najua ya kwamba pasta huko kunaitwa Kibera. Watu wanasema ni nini kinaweza kuzaliwa pale? Wacha nikuambie, Yesu amezaliwa Yuda. Mahali watu walikuwa wanadharau Yuda, kukazaliwa mkombozi wa ulimwengu. Kuna watu hapa because of your background, labda nimetoka Geshagi, baba yangu hajawahi kuwa na gari, babu yangu hajawahi kuwa na gari, sasa hata mimi naona sitakuwa na gari. Mimi nakwambia babu yangu alifanya railways hapa, hakununua gari. Baba yangu amefanya Makuti Tea Factory, mwenye ninaitanishwa na yeye, mwenye nilipelekewa mlezi sasa, hakununua hata gari. Lakini mimi nilipojua mahali kilipotelea, nilisema mimi lazima nitakuwa na gari. Na si moja, na si moja.
Amina.
Praise the name of the living God. Ya, unajua kuna wakati nimenunua kwa baiskeli. Niliponunua kwa baiskeli, nilikuwa naenda kuhubiri Mukuru kwa Njenga. Sasa nimeweka kaspika juu. Na baiskeli iko na madharau. Nilikwambia last time, baiskeli iko na madharau. Baiskeli mchungaji. Nakwambia ununue kuanzia pikipiki tu, usianzie baiskeli. Nimebeba kaspika nyuma kadogo nilikuwa nimepatiwa. Si unajua zile auta za kitambo? Nimeweka nyuma. Nimejikaza nikafika mahali nikaona hapa mahali ni utelezi na mvua ilikuwa imenyesha. Wacha nishuke nisukume. Nilikuwa nimevaa trouser ya white. Na ndio maana mama hujai niona na trouser ya white, sipendi kwa sababu ya hiyo. Nikasukuma nikafika mahali nikasimama. Sikuwa nimeoa huyu. Ndugu fulani amekuja na gari kutoka mbele, ikabidi nimsongee. Nilipokuwa namsongea niliteleza. Na hapo kuna kamtaro kalikuwa hivi na ni dibu kidogo. Nikaingia na ile baiskeli ndani. Na unajua baiskeli inakuangushanga mahali watu wako. Hujawahi endesha hiyo kitu ikuangushe mahali watu wako? Mbele ya watu tu. Iliniangushia hapo nikaingiza nusu hapa. Sasa nikitolewa, imagine. Watu wanakuja kukupa pastor. Pastor. Nilirudi nayo mpaka Dodo, nikakuta ndugu fulani. Nikamwambia unajua mahali unaweza uza baiskeli? Kaniambia ndio. Enda uze hii kubariki. Kabeba kaspika, sikwenda kuhubiri, nikarudi. Nikaenda nikafika kwa nyumba, Mungu akaniambia, I don't want excuse from you. Number one, I send you to preach the gospel.
Kama uko na fungu lako la kumi, saidia mama aweze kuona fungu.
Haijalishi umefunjikia wapi, haijalishi umechafukia wapi. Mimi sijui mahali wamekuchafulia. Mungu anatamani ujiokote, uanze kwenda mbele tena. Wamevunja mguu hii, inama na hii, anza kusonga mbele.
Saidia mama fungu lako la kumi.
Praise the name of the living God. Hallelujah. Kulala kwako jana njaa kusikuzuie kufika mahali unafika.
Baba, katika jina la Yesu, Yesu, ni kwa ajili ya maisha ya watoto amekuwa Bwana akisaidia katika mwanao kila Jumapili, ni kwa ajili ya kutolea fungu la kumi mtakatifu wa mbinguni.
Maana nimelala sana njaa. Mimi nilikuwa chokora. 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 Pale kata nilikuwa nakula ugali, nilala katikati ya mafi.
Naomba kuanzia sasa mtakatifu ukafungue kila milango ya pesa, kila milango ya kazi mtakatifu wa mbinguni aliyefungwa.
Nachukua napanguza. Wanaweka pambasi hapo na ugali, napanguza ugali na kula.
Baba Yesu, ukamfungulie kuanzia leo, kwa maana ni Mungu na hakuna mwingine aliye kama wewe.
Haikuzuia Mungu kunipeleka mahali anataka.
Kwa hakika ukafungua maisha yake, mtakatifu ukatokeza milango yake, kwa maana ni Mungu, hakuna mwingine aliye kama wewe.
Hata wewe mahali ilikuwa ufike, leo natangaza ufike katika jina la Yesu Kristo. Sijui ni madeni mangapi uko nayo, sijui situation ambayo uko katikati yake.
Kwa jina la Yesu Kristo tunakuamini,
Maana situation lazima zitakuja. Maandiko yanasema ya kwamba majaribu hayana budi kufanya nini? Kuja.
tunakuamini. Baba, katika jina la Yesu, ni kwa ajili ya maisha ya mama huyu ambaye Yesu amesaidia mbele zako, kwa ajili ya fungu lake la kumi mtakatifu mbinguni.
Lakini kwa kila jaribio Mungu muwezesha. Hebu fanya hivi, sema Mungu natamani. Natamani. Mungu ambaye anapenda kupanuliwa anampeleka Abraham, anamwambia simama kwa huu mlima pale chini, mtu amekufukuza, kuja simama hapa, angalia mahali ambapo macho yako itafika, nitakupatia.
Yesu, kupitia kinywa cha madhabahu ukasimama kwa sababu hakuna mwingine mateso na shida kuhangaika katika maisha yake Bwana Mwokozi, ukamwondolea kila magonjwa mtakatifu mbinguni, ukamwondolea mtoto wake nyumbani.
Mungu ako na uwezo wa kupanua mtu. Mungu ako na uwezo. Unless you come out of that mentality ya kutembea peke yako, anza kutembea na Mungu, uone makubwa ya Mungu.
Mungu, hakuna mwingine aliye kama wewe. Katika jina la Yesu Kristo tunakuamini.
Tulikuwa tunaishi Kiambiu kwa slum na tuko na fridge kwa nyumba. Kwa kama bati inanyesha, tulikuwa tunanyeshewa lakini tuko na fridge ndani.
Baba, katika jina la Yesu, soma ni kwa ajili ya maisha ya mchungaji Yesu unasema katika madhabahu yako siku ya leo,
Mara mtu anashangaa, hii fridge mnapitisha mkipeleka wapi? Kwa nyumba za mabati. Kwanza hiyo siku nilikuja na viti, nikakuja na nini.
ndani ya zako. Angalia Yesu ulimpa kazi katika madhabahu, na baada ya kukufunulia kazi mtakatifu mbinguni, angalia fungu lako la kumi katika haya madhabahu.
God can expand somebody. God can expand somebody. Mungu anaweza kupanua mtu. Do you believe in expansion? Nataka ukisimama kuomba, pray for two things.
Ukamfungulia milango zaidi ya kazi, ukamfungulia milango zaidi ya pesa, Bwana Mabwana.
Presence of God, God expand. Your presence, God expand.
Na kuanzia sasa